Alhamisi hii ya tarehe 11 mwezi wa 5 kule Afrika Kusini ilikuwa ndo siku ambayo Dr. Nandipha Magudumana amepanda kizimbani kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yake, na ilikuwa ni kwa ajili ya kusikilizwa ombi lake la dhamana, lakini haikwenda hivyo kwa sababu yeye pamoja na wanasheria wake wameomba kesi hiyo isisikilizwe ama ombi hilo la dhamana lisisikilizwe ili ipelekwe, iahirishwe na kupangiwa siku nyingine, kwa sababu kuna ushahidi fulani muhimu ambao wameupata ambao wanahitaji kupresent, pengine ukiwa na msaada mkubwa kwao, kitu kama hicho. Kwa hiyo kutokana na hicho, baada ya kupanda katika mahakama ya Bloemfontein akiwa pamoja na wengine watano wanaoshukiwa katika kesi hiyo ama wanaohusika katika kesi hiyo, ndio hivyo kesi hiyo imepelekwa mpaka Mei 16 ambapo itasikilizwa tena. So alipelekwa mahakamani hapo pamoja na hao wengine watano wanaoshutumiwa kumsaidia muuaji na mbakaji aliyewahi kuhukumiwa Thabo Bester aliyetoroka jela Mei mwaka jana. Unafahamu stori nzima, alikamatwa Arusha na kurudishwa Afrika Kusini kwa ajili ya kukabiliana na mashtaka mengi kwelikweli. Sasa wanasheria wa Nandipha wamesema kwamba hajatupilia mbali hitaji lake la kuomba dhamana, lakini aliomba kesi hiyo iahirishwe, na hivyo tarehe 16 ndipo atakapopanda mahakamani tena. Na ifahamike kwamba Thabo Bester naye vile vile hii ndio siku ambayo naye atapandishwa mahakamani. Kwa hiyo siku hiyo watakuwepo wote, kila mmoja na mashtaka yake, lakini kwa jinsi ilivyokuwa inakwenda walikuwa wasionane, lakini kutokana na ombi la Nandipha Alhamisi hii, basi ndio hivyo watakutana Mei 16 katika mahakama hiyo hiyo ya Bloemfontein. Amebaki rumande, mahakama imeamuru hivyo mpaka hiyo Jumanne ijayo sasa, ambapo dhamana yake itasikilizwa, na kuna dalili kwamba dhamana hiyo ataipata, na hivyo atakuwa anatoka nyumbani kwenda kusikilizwa kwa kesi yake mahakamani hapo. So hizo ndo updates pekee ambazo zimetokea Alhamisi hii katika kesi ya Dr. Nandipha Magudumana.